Ni Ijumaa tarehe 18 Juni 2021, siku ambayo tutakutana tena hapa kibandani kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo imeweza kuandikwa siku hapa leo. Karibu tu sote, karibu tazame yapi ambayo yatakuwa yameandikwa. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Nasi hapa hapa Uhondo TV jukumu letu ni kujuza hizo taarifa. Naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera director Kevin Kimonga yule yule ameweza kusimama kuhakikisha kwamba kibandani ya leo inakujia vyema kabisa na siku zote unatupata kwa uzuri kabisa. Karibu sasa tujue yapi ambayo yameweza kuandikwa na kujuza kwa uzuri na kwa ustadi kabisa yale yote ambayo yameweza kuandikwa leo hii ndani ya vichwa vya habari vya magazeti. Moja kwa moja tuanze kutazama vichwa hivi vya habari vya gazeti, na hapa nalo gazeti la Mwananchi leo Ijumaa Juni 18, 2021. Habari kubwa limeandika Faridi atema nyongo, afichua namna walivyoachiwa wafuasi wengine watoa Zanzibar, safari kutoka jela hadi Zanzibar, mama asimulia baada ya kumuona. Ole Sabaya mahakamani tena Arusha, habari katika ukurasa wa 6 wa ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Sita ni idadi ya mashtaka ambayo Sabaya na wenzake wanakabiliwa nayo ndani ya gazeti hili. Basi utakuta mashtaka hayo yameweza kuorodheshwa kwa uzuri kabisa. Bei ya Tanzanite yashtua serikali, wachimbaji wataka majibu ya chunguza, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Jinsi hakimu alivyotoa ushahidi mahakamani kesi ya bosi Nida, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi utakuta taarifa hiyo. Kenneth Kaunda afariki dunia, habari katika ukurasa wa 6. Huyu ni rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda amefariki dunia katika hospitali ya Maina huko soko wapi huko. Basi gazeti la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo kwa undani kabisa. Rafiki wa kiume mama aliyeuawa mbaroni da, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Bundi bado UTFF Salehe kutoka kortini, habari katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti la Mwananchi imeweza kuandika taarifa hiyo. Ziona Chana afariki dunia akiwa na wana wake 39, watoto 94. Ukurasa wa 13 utakuta huyu mmoja kati ya watu ambao wameandika historia katika maisha hapa duniani na historia yake kama ambavyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Mwananchi na kile ambacho ameweza kukifanya katika maisha yake ya duniani. Wake 39, watoto 94. Habari nyingine hapa na katika gazeti jingine na ambazo zimeweza kuandikwa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa imeandika Majaliwa awapa kazi wakandarasi wazawa, habari katika ukurasa wa 2. Mamlaka serikali za mitaa kikangoni upandishaji vyeo, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kaunda wa Zambia afariki dunia, habari katika ukurasa wa 2. Prado yatelekezwa ikiwa na heroin, mtoto wa miaka 8 apata ujauzito. Du, habari ya kushangaza sana hii. Utakuta katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na utaweza kujua taarifa hii ama habari hii inatoka wapi na mtoto huyo ni mtoto gani mwenye umri wa miaka 8 ambaye amepata ujauzito. Kiachana na gazeti la Habari Leo, na nigeukie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe hapa. Habari kubwa limeandika tuhuma mpya za mwandama Ole Sabaya, TAKUKURU yathibitisha kuzipokea, yasema inazichunguza kesi yake kutajwa leo. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Fedha za TCRA, TPA, TASAC kuwekwa akaunti maalum BOT. Habari ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine hapa ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii imeandikwa kilo 88 dawa za kulevya za bambwa kwenye Prado. Habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili ukurasa wa 3, na gazeti la Habari Leo pia limeweza kuandika taarifa hii. Hakimu atoa ushahidi kwenye kesi dhidi ya kigogo wa NIDA, habari katika ukurasa wa 4. Moja kati ya habari ambazo zimeweza kuandikwa kwenye vichwa tofauti tofauti vya magazeti tofauti yaliyoweza kujiri siku hapa ya leo. Na Chadema yagomea ruzuku ya bilioni 1, habari katika ukurasa wa 3. Amegomea vipi? Habari imeweza kuandikwa kwa undani kabisa ndani ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Samia ashusha gharama ya vizimba sokoni Moro. Rugemalira apanda kotini kesi ya uhujumu uchumi, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii limeweza kuandika taarifa zote hiyo. Michezo kwa chini hapa, Mayai atoa sababu kukubali kukatwa TFF, habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Raia Mwema Muungwana na Kitendo imeandika uamuzi mgumu DPP kuzifuta kesi zote zisizo na ushahidi, kufanya operesheni maalum kushusha mamlaka wilayani na mikoani.
Ukurasa wa pili hadi wa tatu, taarifa hii imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Msigwa amwanika Job Ndugai, afichua mambo mazito. Swaiba wa Nyerere afariki. Habari katika ukurasa wa 17. Ni nani huyo? Taarifa hii imeweza kuandikwa kwa undani kabisa ndani ya gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari nyingine hapa ambayo imeandikwa siku ya Sabaya tena leo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini tozo za simu majengo hazikwepeki, habari utakuta katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo limeweza kuandika taarifa hiyo na taarifa nyingine kemkem ambazo zipo katika gazeti hili kama ambavyo inaonekana kwenye vichwa vyake vya habari hivi hapa kama ulivyoviona. Gazeti la Uhuru Vijijini lenyewe hapa limeandika wanavijiji kupimwa afya kidijitali, Waziri Dr. Ndugulile aanika utaratibu mzima utakavyokuwa. Wagonjwa sasa sio lazima afike hospitali ya Muhimbili, serikali peleka huduma za mawasiliano katika kata 1057. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini. Umeme kuwaka vijiji vyote nchini, habari ukurasa wa pili. Serikali yatoa saa 24 watumishi kupandishwa vyeo, habari katika ukurasa wa pili na gazeti la Uhuru Vijijini. Mzee Kaunda afariki dunia, habari ambayo imeweza kuandikwa katika vichwa vingi vya habari vya gazeti leo hii kama ambavyo taarifa hiyo inaeleza kuhusiana na mwanasiasa mkongwe wa huko nchini Zambia, Mzee Kenneth Kaunda ambaye amefariki dunia. Tugeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani, na hapa nalo gazeti la Champion Ijumaa michezo na burudani imeandika mmekwisha, bilioni 3 zatengwa usajili Simba, hakuna mchezaji wa bei che, Yepiku Yanga yasajili kiungo mara mbili ya fedha ya Yanga, Mo apania kufanya kweli kimataifa, tumerejea kwa kishindo, Feitoto Saido wawachinja maafande 3-2, Yanga 3 Ruvu Shooting 2 hapo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kiungo wa Gomez atoa Yanga kwa milioni 50. Simba waifanyia umafia Yanga, wamteka Kibu asaini kwa milioni 90. Mayai afunguka kuhusu kukatwa uraisi TFF. Gazeti la Champion leo Ijumaa imeweza kuandika undani wa taarifa hizo kama ambavyo imeweza kupambwa kwa uzuri kabisa na kuweza kumeremeta kwa taarifa hizo ambazo zimeandikwa. Tugeukie gazeti la Msimbazi lenyewe hapa limeandika usajili wa kwanza Simba huu hapa. Habari nyingine imeandikwa Mo afanye kufuru haijawahi kutokea, aweka mabilioni kibao mezani, atangaza majembe anayoyataka. Habari katika ukurasa wa pili. Morrison apewa tizi maalum. Habari hii utakuta na gazeti la Msimbazi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Mchuma mpya Simba huu ndani una kila kitu kama ndege. Gomez ampigia simu mwenyewe, ni mashine hatari, fundi wa mpira. Nani huyo ambaye ameweza kuandikwa hapa? Na kuhusu asilimia 90 kutoa Simba. Habari hii ndani ya gazeti hili la Msimbazi imeweza kuandika taarifa hii kwa uzuri kabisa. Gazeti la Young Sport lenyewe hapa limeandika na huyu tena Yanga mtaua yaipora Simba bonge la jembe la kazi, Simba wabaki hoi na pesa zao mkononi. Habari katika ukurasa wa pili. Feitoto apigwa pini Yanga. Habari katika ukurasa wa pili. Mkongo mpya Yanga alivyoitosa Mazembe, Yanga ya Nabi inavimba tu, yaibamiza Ruvu ya Masau Bwire. Feitoto apiga mabao kama ya Messi. Habari katika ukurasa wa pili. Bosi kubwa Yanga amwaga milioni 500. Habari ndani ya gazeti la Young Sport imetacha aletewa kipa Mtunisia afungwa kizembe, Yanga ikishinda 3-2. Habari ndani ya gazeti hili la Young Sport imeweza kuandika undani wa taarifa hizo kwa uzuri kabisa. Kamate gazeti la Mwanaspoti kata kwa michezo pamoja na burudani imeandika Gomez awapa ahueni Yanga, amtaja Manyama, Kibu akataa visingizio. Yanga Sports Club tunaleta majembe, Nabi sasa kazi kwake tu. Feitoto aanika siri, kigogo wa TFF afichua vita ya uraisi, cheki mkeka upige pesa. Man United hatarini kumkosa Trippier. Arsenal FC ya mnyatia Maddison. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo pamoja na burudani imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Leo ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea, Polisi Tanzania na Simba saa 10 jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Ni kesho Jumamosi ligi hiyo itaweza kuendelea kesho Jumamosi kama ratiba ambavyo inasema. Na hapo ndipo ambapo tunafika nukta ya vichwa vya habari vya gazeti ambavyo tumetazama hapa hapa ndani ya kibandani ya Uhondo TV.
Asante sana kwa wote ambao umefuatilia Kibandani ya Uhondo TV leo hii, na leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 6 2021, tumehitimisha hivyo utazama zile kurasa za magazeti kwenye vichwa vyake vya habari ambavyo vimeweza kuandikwa leo hii katika magazeti haya ambayo tumeyatazama kama ambavyo umeshuhudia. Niseme asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV, asante kwa kufuatilia Kibandani ya Uhondo TV. Endelea kwa karibu nasi hivyo hivyo. Kama bado hujawa miongoni mwa watu ambao wamejisajili kufuatia taarifa zetu, basi hakikisha una subscribe Uhondo TV na bonyeza alama ya kengele ili kuwa mfuasi wetu wa moja kwa moja kwa kila taarifa pamoja daima. Endelea kwa karibu nasi. Naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera director Kevin Kimonga ni ambaye ameweza kuwezesha na kusimama siku zote kama ambavyo tunaweza kusimama siku zote. Panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine ndani ya Kibandani ya Uhondo TV, na siku nyingine bali ni Jumatatu. Nikutakie weekend njema, wakati mwema, endelea kufuatilia Uhondo TV.